بداية ببسم الله، وعلى كل حال نقول الحمد لله، ثم صلاة الله وسلامه على سيدي رسول الله نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه إلى يوم لقاء الله. طلعت الشمس بقدرة الله ونعوذ من شر ما خلق الله، وانتشرت الأرض بإرادة الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. أحباب المصطفى صلوا على رسول الله. أما بعد، فيقول رب العزة والجلال بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Nitambue uwepo wenu nyote mliohudhuria katika hadhara kubwa ya kumsifu, kumtangaza, kumwadhimisha Bwana Mtume Muhammad, tukiongozwa na mwakilishi wa Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, naibu waziri wa ulinzi wa mambo ya ndani Mheshimiwa Jumanne, nitakukosea kidogo rafiki yangu, lakini ndo yale yale. Ukimwita Saidi, ukiamua kumuita Side ndio yule. Kiongozi wetu, mwenyeji wetu, kiongozi wa kiimani Sheikh Hassan ibn Idi wa Kiburwa. Lakini waliokuwa nyuma huko kidogo, naomba mnanivurugia network. Zamu yangu kusema, nyie tulie. Kwa bahati tupo katika sura ya amani, kwa sababu serikali yote ipo hapa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya yupo, Mheshimiwa mkurugenzi yupo, lakini pia Mheshimiwa mbunge tunaye, lakini tunaye kiongozi wa Manara, mkurugenzi mkuu na wengine nyote mlio mnawakilishwa na niliyowataja. Mzee wangu Sheikh Hassan Kiburwa kanipa nafasi kwa kunipamba mimi nami niwe mtu wa kukaribishwa. Alafu aliyenikaribisha shekhe wa wilaya ya Nyamagana Mwanza. Kwanza wasionijua wasiogope. Imam Shafi alipata kusema alqabu mansibin fi ghairi mawdhihi kalhidri yahki intifakhan surat al-asad.
Walio Bwana Mtume.
Haya majina ya vyeo, ikitokea kapewa jina hilo ama cheo hicho mtu asiyefanana na cheo, ukitaka kutafuta mfano mzuri wa kufananisha, basi ni sawa na paka aliyejaribu kujitutumua na kuunguruma aonekane kama simba, wakati yeye paka tu. Kwa hiyo mimi ni Muharram Rashid Mziwanda. Hii kuitwa shekhe kwangu mimi nasema sio mbaya, kwa sababu ni tafaulan.
Inshallah Mwenyezi Mungu atufikishe huko. Hadhara hii ni mara yangu ya kwanza, na ilikuwa nije mwaka jana, Shekhe alishanambia, pakatokea dharura fulani, Mwenyezi Mungu amewafikisha nije. Pamoja na kuwa nilishawahi kuja Kigoma kwenye hadhara pia ya Mtume Muhammad, nikichukua picha ya miaka 3 iliyopita nilipokuja, nikaitazama na picha ya mwaka huu niliyokutana nayo, nikiisoma Kigoma ama Ujiji hasa, niwaombe niwaweke katika jahazi ya sehemu katika aya ya pili tupate kwenda. Hiyo ndio iwe jahazi yetu. Sehemu katika aya ya pili katika surati Maida, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Jahazi ya maneno yetu iwe ni aya hii. Tumzungumze Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si kwenye mwili wake, si kwenye unabii wake, bali tumzungumze mtume na jamii. Mtume na jamii. Na hivi tutaifasiri aya hii katika mfumo huo, Mtume sallallahu alaihi wasallam na jamii. Wakati Qur'ani ishatangaza Waislamu ni watu wa VVIP, kwa bahati mbaya tunaonekana ni watu duni kimaisha. Wapi tumekwama? Kwa nini tuwe duni? Na sisi ndio tuliotajwa katika Qur'ani, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'laun in kuntum ta'lamun. Sisi ni watu wa level ya juu kabisa Waislamu. Kwa nini tupo duni? Kuna mahala tumepaacha, kuna mahala tumepaacha. Aya ya pili surati Al-Maida igawe katika sehemu mbili. Tunapousoma ulimwengu, moja katika vitu vinavyopelekea maendeleo ya nchi, mojawapo ni mahusiano. Na ndio maana unaona dunia, nchi mbalimbali zinatengeneza balozi, kwa sababu mahusiano ni kipengele katika vipengele vya maendeleo. Kama hakuna mahusiano, tafsiri yake hakuna maendeleo. Tumsome Mtume, tumswalie Mtume, tumsifie Mtume katika mfumo wa maisha, si katika mfumo wa maneno. Wapo waliomsifia Mtume kwa maneno, maneno ya Mtume yapoje? Kwa maumbile, maumbile ya Mtume yapoje? Kwa kutembea, tembea ya Mtume ipoje? Sisi usiku wa leo mbele ya Mheshimiwa Waziri, ningewaomba tumsifie Mtume katika kipengele Mtume na jamii. Na tukitambua hili tunatoboa. Mahusiano ya mwanadamu yamegawanyika sehemu mbili. Kuna mahusiano ya mwanadamu na mwanadamu mwenzie, moja. Mbili, mahusiano ya mwanadamu na Mola wake.
Kila mmoja aliyoko hapa anayejiita mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad aangalie katika nukta zote mbili, mahusiano yake na watu wenzake yapoje, mahusiano yake na Mungu wake yapoje. Wataawanu ala albirri. Katika aya hii wataalamu wa sheria wana ibara wanasema, inna dilalata siyaqi ala maana aqwa min dilalati al-lafzi ala maana. Fahamisho, eleweko la mtiririko wa maneno kwenye maana fulani, hilo linazingatiwa na linapewa nguvu kubwa kulikoni kuangalia neno kwa neno. Thumma, kisha, ja'alnaka, tukakufanya wewe, ala, juu, shariati, ya sheria, fatabiha, fata hiyo tu, wala na wala tatabii, neno kwa neno tunachelewa. Na wengi waliosoma dini kwa mfumo wa neno kwa neno, kama mwalimu wa kufanya kazi kubwa ya kumfungua, anaelewa alichokisoma tu, lakini haelewi alichosoma kinafundisha nini. Anajua kile Kiarabu na Kiswahili tu. Ndani yake hata fikhi ziko aina mbili, fiqhu dirasi wa fiqhu al-amali. Tunaposoma mlango wa zaka, tunaposoma masala ya sikaya, maanake tunasoma mambo ya uchumi. Sasa ukichukulia fiqhi tu kugawa zaka utachelewa, itaonekana katika Uislamu hakuna uchumi, kumbe wewe ndiye dunduka. Sasa siyaki inaonesha aya hii imekuja kutufundisha mahusiano ya namna mbili, wataawanu ala albirri. Fi'l musharaka hiyo, taawun ni musharaka, saidianeni katika kila lile jema ambalo litatengeneza mahusiano yenu mtu na mtu. Alafu watakwa, pia saidianeni katika kila lile ambalo litatengeneza mahusiano yenu kati ya ninyi na Mungu wenu. Hapa
Msalieni Mtume Muhammad.
wakati Qur'ani inahimiza kutengeneza mahusiano, kuna watu wanahimiza kuvunja mahusiano. Wakati Qur'ani inahimiza kutengeneza mapenzi na ushirikiano, yale aliyoyasema Sheikh Uthman Ndaki ya mapenzi, Al-Imam Al-Mubarrad sahibu al-Kamil, wasomaji wa grama wanajua, mtu wa adabu, yeye alisema waman lam yadhuq ladhata al-hawa saa fahuwa waman fil falati sawa. Yeyote ambaye hajapata kuonja utamu wa kupenda mapenzi, hajui utamu wake, yeye na mnyama ngoma draw. Hakuna asiyependa, tutatofautiana kupenda. Wewe unapenda nini? Huyu anapenda Yanga, huyu anapenda Simba, wote tunapenda. Huyu anapenda mpira wa miguu, mwingine anapenda rede, lakini wote tunapenda. Huyu anapenda draft, huyu anapenda bao, wote tunapenda. Huyu anapenda siasa, huyu anapenda kilimo, wote tunapenda. Wewe unapenda nini? Na kuna watu hapa hata hawajui yeye yupo duniani, hajui anapenda nini. Na ndio maana huwa tunawaambia watu kuna kukaa duniani na kuishi duniani. Wewe uko kipengele gani? Unakaa duniani, unaishi. Kukaa duniani, litakalotokea ndilo utakalosema, litakalotokea ndilo utakalotenda. Kuishi mambo yako yanakwenda kwa mipango na tafakuri. Na kanuni ya mantiki, tafakuri na pointi mbili. Kuna atafakur wa tahaququ tafakuri. Tunafeli watu katika haya mawili. Kuna kutafakari na kuhakiki tafakuri. Ukisha tafakari ukaona umepata majibu, kinachofuata hakiki tafakuri yako, majibu niliyoyapata sahihi. Wataawanu, aya pili surati Al-Maida, wataawanu Ala albirri wattaqwa. Tulipokuwa hatujaielewa aya hii, wasomi wa dini kila mmoja alibaki kutamba yeye ni kiboko kuliko wengine wote, wakati Mungu hajapata kumuumba mtu huyo, kimuondoa Bwana Mtume Muhammad aliyekuwa anajua kila kitu, mtu huyo hayupo. Ukiwa mtaalamu wa history, yako mambo hutoyajua, utahitaji msaada. Usijifanye unajua kila kitu, utakosa msaada. Wataalamu wa mantiki walipata kusema adamu lidraki idraku, kutojua nako ni kujua. Kule kutojua nako ni kujua. Utakuwa unajua nini? Utakuwa unajua kwamba wewe hujui. Adamu lidraki idrakun, kutojua nako ni kujua. Yani asiyejua kuendesha gari akikiri kwamba sijui, kashajua. Kajua nini?